Msimu huu TFF na bodi ya ligi imebadilika.
Ndio hicho nakwambia. Kwa hiyo ni seriousness katika kazi.
Kama ingekuwa misimu mingine tusingeona hizi fungia fungia.
Okay, umeona. Kwa hiyo unaweza kusema Lidi AUCHO kitu alichokifanya kwa level ya mashindano amesha kucheza, umri wake, uzoefu ni kitu ambacho hapaswi kukifanya mtu kama yeye. Maana yake Lidi AUCHO ndo captain wa Singida na ni mtu ambaye ni kiongozi katika klabu ya Singida na watu wengi wanamtazama yeye. So kucheza
Afu unajua lile tukio ni basi tu hata huyu mwamuzi hakuling'amua. Lile tukio lilirudiwa rudiwa mara nyingi mara nyingi.
Sasa wewe umeona kweli Lidi AUCHO kitu kama kile alichokifanya ni kitu cha ndondo. Maana yake ukiwa mchezo professional lazima ujue ku hold temper yako, sio na panic kiasi kile mpaka kufanya vitu ambavyo sio vya kiungwana.
Huwezi ukafanya vile. Labda pengine walikuwa washapigwa chuma tatu.
Swala ndio yani kwenye mpira lazima ukubali, na mchezaji yoyote huwa anaamini. Hata leo ukija ukamuuliza mbona mmefungwa, atakwambia katika football kuna matokeo matatu, maana yake kuna kufungwa, kuna kushinda na kudraw. Kwa hiyo leo siku ijayo kwao nzuri tumefungwa, maana yake ni football kiuhalisia. Kwa hiyo alipaswa kuhold na kuhakikisha ile temper yake. Sasa leo hii mtu ambaye anapaswa anakuona kwenye TV mtu kama AUCHO anakusikia, anataka again kitu kutoka kwako alani. Hapo anakuta wewe AUCHO unafanya vitu matukio ambayo mtu yule anayaona katika Ndondo Cup na watu wanaambia sio mchezaji yoyote au usifika popote ukiona matukio kama hayo unayoyafanya, alafu unamkuta AUCHO yeye ndo anayafanya. Maana yake utakuwa unashangaza watu. So AUCHO alichokifanya kilikuwa sio sahihi na sio professional kimpira, ndo maana hata adhabu aliyopewa hamna mtu ambaye anashangaa. Tulitarajia, mimi mwenyewe nitegemea kwa tunachofanya AUCHO siku ile, refari angekiona vizuri. Refari alikuwa kadi nyekundu ilikuwa ni nje nje.
Angepewa kadi nyekundu.
Sasa inachotokea kwamba refari ile tukio kuliona vizuri ya ndio maana kuna kamati ambayo inahusika na masuala imeweza kung'amua tukio vizuri wao, kwa sababu wanaona
Yes. Hakuweza kuling'amua kwa uharaka. Alafu nilichokipenda bodi ya ligi na TFF kila baada ya mchezo wanapitia review.
ya sio alichokipenda ni vitu vya kusema lozi huwa vipo obvious yani.
Vipo, lakini sasa kuna misimu tulikuwa tuvioni vinatendeka. Ndio maana sasa hivi tunakuwa na furaha kwa sababu kanuni zimeanza kufuatwa kweli.
Ndio maana ninasema kwamba kwa kitu kinachoendelea ndio tunachosema ni swala hilo la kanuni Lozi, tunachosema kwamba kanuni zimeanza kutiliwa maanani zaidi, na hii inaweza kuwa ni sababu ya msimu jana ile swala la dabi kuonekana dabi imeenda hivi karudi hivi, ikasababisha watu waonekane kwamba baadhi ya viongozi mpaka waliachia nafasi zao kama kina Kasongo, kwamba kanuni hazifuatwi vizuri, maana yake kanuni zinapuuzwa.
Yes. Yeah.
So msimu huu imeonekana kanuni zinafuatiliwa vizuri, ndio maana hata tukio kuanzia la Baka, hili tukio la AUCHO alilofanya ya, kama shirikisho na kamati ambayo inahusika na masuala haya yote imekaa vizuri, ikatenga muda wao, ikafanya review, ikaona haina haja na hamna haja kumung'unya maneno. Refari kweli ulikuwa uwanjani ukuliona tukio vizuri, tunakukumbusha refari kwamba tukio mama ilikuwa ni hili hapa, tukio ulipaswa kuliona, umeshindwa kuliona.
Alafu unajua kwa nini Sudi? Na sio kwamba refari alikuwa mbali.
Unajua katika mpira mimi nikupe experience ndogo. Mimi
Alikuwa karibu, sema tu basi alinanilio, alishindwa kuling'amua lile tukio.
katika kukua nakupa experience, nakupa uzoefu.
Lakini kiuhalisia alikuwa yuko karibu na eneo.
Unajua mimi nashukuru katika umri wangu huu mdogo nishajaribu kuwa referee, nishacheza mpira, nishakuwa kocha.
Ah, Sudi.
Kwa hiyo nakueleza kitu kimoja, kuna tukio moja ambalo ni
Sudi, tunataka evidence, tunataka vyeti, sio tu tupige tu hapa maneno.
nakupa sasa, yani nakupa kidogo moja changamoto. Nishakuwaga referee kiasi kwamba unajua ni mechi za mtaani kwamba hamna linesman yoyote, ilitokea mpira umepigwa juu. Kwa hiyo maana yake wachezaji wote wanaruka kichwa. Maana yake na mimi natazama nini? Natazama ule mpira kwa juu. Kumbe mchezaji yule mmoja yeye alikuwa anamwendea mwenzake aruke juu ili amkanyage. Kwa maana yake mimi nakuja naangalia hivi juu, nakuja nasikia mtu anapiga tu kelele. Nakuta mchezaji yuko chini. Sijui nani kacheza faulo.
Lakini wewe hapo haukuwa na malinesman.
Yeah.
Lakini hili tukio malinesman walikuwepo na official nini?
Kwa
Official nani wanaita?
ya official.
Alikuwepo, GC alikuwepo, Kamisa alikuwepo. Yani sasa na wale malinesman ndo wanamsaidia refari kama hajaona kumkumbusha kuna tukio hili, itimizi na wenyewe hawakuona.
Some basi. Labda mimi sitaki kumtetea sana refari, ila unajua hata siku moja tulikuwa tunaongea hapa mimi na wewe tukasema tunabidi muda mwingine tutafute wao wahusika ambao wanahusika na masuala ya marefari watupe elimu zaidi, maana yake kuna matukio ambayo yanafanyika yanajirudia, na ukiyatazama yale matukio unakuta refari atoe maamuzi sahihi, ila baada ya kamati kupitia yale matukio ndio unakuta kamati inatoa nini, inatoa adhabu kama hii ambayo ali
Na alafu ukiangalia Sudi, matukio ni yale yale. Ukiangalia tukio la Baka, refari ya kuona.
na
Ukiangalia tukio la AUCHO, refari ya kuona. Ukiangalia tukio la Soa na mwenzake, eti refari ya kuona. Hapa kuna namna marefari hawa na wenyewe inabidi siku moja tumtafute refari aje hapa tudadavulie vizuri.
kwa ukweli tunapaswa kupata elimu zaidi. Kwa nini inatokea shauri hivi, na muda mwingine Labda marefali kwa vile huwa ni ngumu kuongea, ila nilikuja kuona kitu moja ambacho wanataka kufanya wenzetu kwamba kinafanyika, sio wanataka kufanya, kinafanyika sasa Ulaya, kwamba refali kuna maamuzi akiongea uwanja mzima mnasikia kwamba nimefanya hivi kwa sababu moja mbili tatu, kwamba isio kwamba mnaongea nyewe wawili tufanye hivi tufanye hivi sawa, ila kuna maamuzi ambayo kama yanahusu watu wote, refali anaongea, mic zinasikika wote, watu wanajua kwamba refali katoa maamuzi kwa sababu moja mbili tatu, mpira unaendelea. Maana yake hiyo inampa awareness hata shabiki ambaye alikuwa na doubt kwamba changamoto ni nini, mbona refali kafanya nini.
Changamoto, yes.
Kwa marefali wetu pia wanapaswa wawe vile, na mimi naamini kwamba hauwezi kuwa kwamba kila msimu tutakuwa tunabadilisha tu aina ya makosa, ila makosa yapungui.
Wanapaswa wajifunze.
Maanake tutakuwa tunabadilisha tu aina ya makosa, makosa yapungui. Hii inakuwa ni athara katika ligi, na hii ndio maana sababisha kwamba mashindano makubwa kama haya ya AFCON, unaweza kuona taifa kama Ethiopia ambao tunalizidi linapeleka refa, taifa kama la Burundi linapeleka refa, taifa kama la Rwanda linapeleka refa.
Linapeleka refa, alafu sisi tuna
Alafu si taifa ambalo tunasema soka letu limekuwa tuko wanne katika ubora barani Afrika, tunashindwa kupeleka refa kwa sababu ya matukio ambayo yanajirudia rudia.
kwa sababu ya haya matukio ambayo wanashindwa kujisimamia ya.
Na kitu ambacho lazima tujue na tukumbuke, ligi yetu sisi kwa sasa ni moja ya ligi ambayo inaonekana sana duniani. Ukiangalia kupitia Azam wanaonyesha ligi na kila mtu anafuatilia sana.
Lakini mimi ninashangaa kwa nini, kwa sababu hapa katikati haya matukio hayakuwepo na tuliweza kumpeleka Arajiga Chani
Kwa hiyo ya tuliweza kumpeleka, ila bado Arajiga ni yupo katika level ambayo anabidi atengeneze trust.
na Komba,
Arajiga ni mtu ambaye ana
tulipeleka wawili watatu,
kwa kizazi cha sasa, hasa kwa makocha waliopo, Arajiga ni mtu ambaye bado yuko naye anatengeneza njia, yuko anatengeneza zake njia kwamba tunaweza tukafika huku, ila hatuwezi kufika kwa kudelay na kutofanya ipasavyo.
na kufanya makosa ya kujirudia
Maana Arajiga naye alishawahi kujifunza, unajua Arajiga naye alishawahi kufungiwa
tena, sio mara moja, mara nyingi sana.
ya, ila maana yake kwamba aliamini na kaamini ili niwe bora napaswa ni improve watu kwamba
Natakiwa nisimamie sheria 17,
ndio hicho kinachotokea kwa Arajiga. Tunaweza kuangalia makosa marefali akiyapunguza, pia hata discipline katika uwanja itakuwepo. Maana yake kuna timu nyingine inapata matokeo alama tatu kwa sababu ya kuwa refali yeye mwenyewe binafsi hakuwa makini au aliona akamute.
na ndio maana una yes,
Unaona shangaa baadaye, baada ya kila mechi zikipitiwa hizi kanuni, zikipitiwa kamati hizi ambazo zinahusika na masuala za sheria, unakuta kila siku refali lazima afungiwe, aondolewe.
maana ukiangalia sasa hivi wamefika toka ligi imeanza wamefika marefali watano waliofungiwa.
Unaona kwa sasa
Unajiuliza, yani kwa robo msimu marefali watano, mpaka tuje tufike nusu msimu marefali 10, tuje tumalize msimu tutakuwa tumebakiza marefali wawili.
ya mtu mwingine ambao umetaja amefungiwa ni Soa. Soa kiukweli alimchezea faul ambao Midimao ambao Soa kiungwana na sio kimchezo, maana yake katika twende tutafika swala la nidhamu, unajua kwa sababu kuna namna moja au nyingine katika mpira tunaamini ukiwa wewe sio goalkeeper, ukiwa wewe ni mchezaji ambaye uko ndani au ukai katika ile box ya goalkeeper, unapaswa utumie miguu.
Afu yule amekuwa na nidhamu mbovu toka yuko Singida. Ndio. Yeah.
Hata kama unapaswa kutumia miguu, miguu yako haipaswi kuitumia vibaya. Sasa Soa yeye licha ya kutumia miguu akaona haitoshi kukaba mtu, akaanza kutumia mikono, na mikono anaitumia sio ipasavyo.
Akatumia na mikono.
Unajua kuna namna ya kuweza kumkaba mtu, utatumia bega, utampushi, utasema bana.